Risasi kumgongo. Labda amani tunatakiwa tuitafute ni sisi wenyewe, tabia zetu. Mtu kwenye line amekimbia huyo. Labda sisi wenyewe tuitafute hiyo amani. Tutafuta hiyo amani namna gani? Labda tutafute hiyo amani kwa kufanyizana mambo mazuri na kila mtu kujiweka pa nafasi yake na kupiga hesabu ya matendo yako. Ujiulize kwamba ile ambayo naweza kutendea mwenzangu ni lizuri au ni libaya. Msilazimishe kupata pesa za damu ya watu. Wanahuduma Kaliasi, huyu Huduma Kaliasi amekwenda huyu, na naona ni matatizo ya mtandao, matatizo ya network ambayo nasumbua sana. Unalazimisha udhulumu mali, utazulumu mali uishie nayo wapi? Kuna watu amehangaika, amechimba udongo, amepanga mawe kwenye parsele yake, sababu amesumbuka muda mrefu, sababu mtoto wake amekuja kubebesha mimba. Mtoto wako kama mtaki tuwapeleke kuparke, tuwaseme dosia ya ubakaji, we kubali tu sasa hivi unisinye parcele. Ah, jamani, nikusinye parcele kweli? Nikusinye parcele? Mtu amekamata mwenzake na mke wake, eti kwamba nimemkamata ukoni wa barabara. Kuna watu wanayefanya hivyo kutafuta pesa kwa kinguvu, analazimisha mwenzake eti kwamba nisinye parcele, na mtu anakubali anasinye parcele. Bakusinye mamoto, yuko nasinye mamoto, bakusinye magari, wanasinye magari. Huo ni ugomvi na ni mizozo ambayo unakwenda kunijijengea wewe mwenyewe. Hiyo ni mizozo, na hiyo mizozo matokeo yake ni familia yako, watoto wako ubaki wanaishi vibaya. Unasikia? Watoto wako wataishi vibaya, sababu wakati watakuwa wanakomaa, wale watoto wale mwenzako umefanyia vile, atazisia watoto wake. Uadui unaanza kati nyinyi wa baba wa mama, unaambukia watoto, kisha unaambukia kizazi kwa kizazi kingine, familia kwa familia, kabila kwa kabila. Ndio nakwambia mshali wa limeti ni kamti kadogo, mche aka kamjiti kalimeti ni kamjiti kadogo, lakini kakiwaka kanaweza kaunguza Uvira nzima. Mshangao uliopo, tizama kisi ndugu zetu waliteketea hapo Sange, labda kaikuwa kamoto kadogo kamesababisha watu kuripuka, na tukaenda kulia na kushangilia, tukalia vilio ambavyo viliweza kutikisa ulimwengu. Wewe yale matatizo unayotaka kukaribisha ngine matatizo ambayo yanaweza kaliza watu. Ndio kwa maana mimi nakwambia na kukumbusha ndugu msikilizaji, usiwezi kama vita ni risasi tu na amani ni kusikia milio ya risasi. Unaweza kosa kusikia milio ya risasi, lakini ukawa una matatizo makubwa na una vita kubwa, ukawa na vita ya njaa, ukawa na vita ya utapeli ambayo inaendelea kujiri tarafani Uvira. Unaweza kupambana na vita ya uzulumati, unaweza kupambana na vita ya mizozo isiyokwisha ndani ya jamii, unaweza kupambana na vita mizozo ya ukabila. Sasa huyu ni kabila ya bananasi, hawezi pata kazi huku kabila si ba machungwa. Huyu ni kabila mapapai, hawezi pata kazi huku kabila sisi ba maembe. Huyu ni kabila ya bijumba, hawezi pata kazi huku si kabila ya pomme de terre. Sasa ujiulize, hapa pomme de terre waliumbwa na nani? Na Mungu. Hapa bijumba waliumbwa na nani? Na Mungu. Hawa wote ni watoto wa mtu mmoja. Wote ni Wakongomani. Hao wote ni mimea tu ambayo imepandwa katika ulimwengu huu. Sasa kwa nini kubaguana? Kuchagua wala kuna kubagua rangi na kabila. Unaona hata watu wanakuambia ukienda kwenye maofisi baisha kuwa na ka français kama nilitafuta kwa français mu dictionnaire. Depuis nilianza kusoma première année CO mpaka kisi nilifika mwikimu wa miaka 75, natafutaka dictionnaire zote, edition zote. Depuis angalia ningali jeune na miaka 19. Ndio mu première nilikuwa soma niko na 13 ans. Nilianza kusoma na 13 ans mu première mpaka niko na 75 ans de naissance. Ujiulize sasa ile français nishaikosa mu dictionnaire, le votre casserole en avant. Sasa hiyo casserole kila siku casserole inaenda en avant juu na kama jiona mikono na mikono iko en avant. Mais le votre casserole en avant njo français ishakuwa muhimu ngini yetu, eti mzungu wako mbele. Sasa aba machungwa wako na wazungu babo. Ukifuata maanalyse, ce sont des termes zenye ziko za kuminimize zingine kabila, zingine nini, ili watu wasiendelee. Hiyo yote ni mizozo ndani ya jamii. Labda tujaribu kutatua ile mizozo na kuimaliza. Tuangalie gisi gani tutakwenda kumaliza ile mizozo na tutafute gisi gani tutakwenda kuijenga familia, jamii yetu, tutaleta maendeleo. Maendeleo ni maelewano. Kama kuna maelewano, maendeleo yapo, na kama kuna maelewano hakuna maendeleo. Ili uweze kuanza maendeleo, anza kutibu kwanza mizozo. Ndio magonjwa yale, ndio vipingamizi ya maendeleo. Ukitibu mizozo ya njaa, vita, ubaguzi, mizozo midogo midogo ya mafamilia, Mizozo ya maudongo, kufia maparsele, kufia mashamba, mizozo mingine mingine ya ubakaji, watu wasizingishie ubakaji wa uongo ili waweze kufaidika, wapate pesa, waweze kuwina. Ile mizozo midogo midogo ukifanikiwa kuitibu, ndugu yangu, tambua ya kwamba wewe umeleta maendeleo. Maliza matatizo ya kukosa kazi na njaa, maliza matatizo ya kuajiriwa kukazi, na tibu yale matatizo, ile mizozo. Ukishatibu ile mizozo ya kuajiriwa kukazi, ndugu yangu, tambua ya kwamba wewe umemaliza na umeleta maendeleo. Sababu wakati kazi zinaanza, unaanza wanakuuliza wale watu wa kabila hapo Mteteri wapite ngambo ya huko. Tena wanabisema bila haya, wanabisema bila haya. Hawa watu wa kabila hapo Mteteri wapite ngambo ya huko. Ana bakabila wa vijumba waende ngambo ya huku Sange. Bapo Mtetere baende ngambo ya Minembwe, baende ngambo ya Mnanira, bateremke ngambo ya Kigongo, piko maentere. Abo te bijumba babiniga Kavimvira, Kiromoni, sawa kuko imbu mingi batakuliwa na imbu. Acha ile. Wote ni watoto wako, jaribu kuwakusanya, uwajenge, uwasuke hisia, suka hisia, suka akili zao, waweze kuleta maendeleo. Maendeleo ya kabila moja haijawahi kuwa. Hata mezani, meza inapendeza kama kuna mapambo ya chakula, ina variete ya nourriture, ndio meza inapendeza. Lakini sasa ikikuwa meza ya ugali na sombe tu, nadhani watu wote waangalie hata mara pili. Sombe, cabbage, sijui nini, kitowewe, sijui nini nini, unachanga pale, ndio wanaona kwamba meza imependeza. Meza haitopendeza wakati kuna aina moja ya chakula. Ndio hapo, ndugu msikilizaji, jaribu kuungana pamoja nasi kupitia laini yetu ya simu 085 36 32 851, 085 36 32 851 au 099 25 81 323, 099 25 81 323. Au ndugu msikilizaji, ututumie barua pepe wewe ambaye ni mpenzi wa kipindi hiki, au boîte email yetu ni chancelolonga@yahoo.fr, chancelolonga@yahoo.fr. Unaweza kututumia barua pepe, tutumie email yako, tutakwenda kuipokea. Haya, kuna mtu wao ni asili yao ni kubipu. Nimesemaje? Wanabipu tu na wanakimbia. Lakini ningewaambia kwamba tuzungumzie masuala ya wanawake hapa kama wameisha nani. Sababu unajua ni mizozo ambayo inakuwa kwenye familia zao, mizozo ambayo inajenga watu. Huko nasimama tu sema na mamake fulani ni mlozi, mumuue. Mfano binti ambaye ameuawa majuzi juzi hapa, mtu anakwenda unashota mtoto mdogo unamwambia kwamba ni mchawi. Una akili? Wewe hisia zako zinatumika. Mamake ya mwenzako unamsema kwamba ni mchawi. Ingekuwa ni mamako ndio ameuawa. Ndio hivyo ndugu yangu. Kuna mtu kwenye line amekimbia huyu, huyu amekwenda huyu bila kuaga. Ndiyo hivyo ndugu yangu, msikizaji mwenzangu, rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, ninyi ambao mnaendelea kututegea sikio kwa muda kama na huu, ningefurahi sana kusikia tunabadilika na tunakuwa na ile hali ya kusaidiana sisi kwa sisi, tujilinde sisi wenyewe ili Mungu naye aje atulinde. Nijilinde mimi na nimlinde mwenzangu. Nijilinde mimi na nimlinde mwenzangu. Hapo itatusaidia sana, itatusaidia sana kuweza kuendelea, na itatusaidia sana kuleta amani ndani ya familia zetu, amani ndani ya jamii, labda amani kwenye mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kwenda kuyafanya. Halo, mtu anakwenda huyu amekimbia. Na upande wa majira hivi sasa ni saa 2:45, labda kasoro tu dakika 15 ienee saa 3 kamili. Lakini mnamo dakika 2, ndugu msikilizaji, nitakuwa nimetamatisha kabisa kipindi changu ambacho tulikuwa tunazungumzia utatuzi wa mizozo. Utatuzi wa mizozo, aidha katika lugha ya Kifaransa tunaweza kusema kama paix et cohabitation. Tulikuwa tunazungumzia hilo kuhusu matatizo ambayo yanakuwa yanajiri ndani ya jamii yetu, ndani ya mafamilia. Labda hilo lingetusaidia sana katika kujijenga.
Bwana yake anaweza kuwa kuna ule bwana hautanipa franga, lakini atanipa
Kuna mtu ambaye anaitwa Huduma Kaliasi hapa anakuja. Halo?
unamjua?
No.
Bwana Huduma, vipi hali?
Hapo ni fresh kabisa.
Labda ulikuwa na mchango kidogo kuhusu mada yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia kwa ndani ya kipindi chetu.
Hamna, mimi sina la kuchangia lolote lile, ila tu ni kuhusu hao wanakuwa wabitere, kwa sababu wanakuwa na tuziuzi hapo,
Ndiyo.
wanakuwa wanavuruga vuruga mambo hapo.
Labda mtu wasiwa anaenda kubipu, anaenda naita tu amejiandaa.
Waangalie nao mada, kwa sababu wakisha kubipu ukiwabipu sasa hawabipiki.
Ndio tatizo, unabwipu atakapo kubwipu wewe ubwipwiki, inakuwa ni tatizo kubwa.
Matatizo hayo, waangalie mada nao pia.
Matatizo sasa. Tutajaribu kwanza kuangalia kwenye hazina yetu, tutachomoa mzigo fulani tutawekea mezani hapa.
Haya, na kama itakosekana hapo wasukume kwenye kioski ambacho ni Mungu hapo.
Lazima nitawatuma waende kupata mafunzo kidogo hapo ya kubwipu, hawajaeleweka hawa jamaa. Labda huyo alikuwa bwana Huduma Kaliasa alikuwa anazungumzia wana watu wasikuwa wanasumbua mtangazaji wakati anaendelea kwenye wakati anazungumza mambo fulani ambayo yanakuwa yanajiri hapa tarafani Uvira, na hayo yanakuwa yanamfanya yeye kupata matatizo na labda kutokuendelea vizuri. Unabipu unabipu unabipu, unakuwa unaharibisha mpango. Labda ndugu msikilizaji, hadi hapa nafikia mwisho wa kipindi changu 3:45. Saa 2:45 hapa kwenye studio za radio na television Tuungane. Kipindi chetu kilikuwa Paix Cohabitation muda wa dakika 30. Mtangazaji alikuwa Musabu Lolonga Chance, ambaye nilikwambia unaweza leta maoni yako ku chancelolonga@yahoo.fr, hapo unatuma barua pepe au email katika lugha ya Kifaransa. Narudia tena chancelolonga@yahoo.fr, au utupigie simu ku 085 36 32 851, 085 36 32 851 au 099 25 81 323, 099 25 81 323. Kama una mchango wote wa kuleta, kama una nini ambayo unaweza kufanya kwa sasa hivi, we jaribu, njoo tupambane pamoja, tuma mchango wako, tutaifanyia kazi, tutapokea maombi yako na tutapokea kabisa maoni yako, tutaifanyia kazi na tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweza kuandaa vipindi vyetu kwa hali na mali. Hayo la ziada sina. Ufundi wa mitambo ulikuwa Kefisto wa Kilongo. Labda kipindi kitakapofuata, labda nitakuachia wakati wa kutuma salamu za lala salama itakapotimia hapo saa 3 kamili hadi kwenda saa 3 saa 4:30. Ni muda wa saa nzima na nusu, utapiga simu uweze kulalisha ndugu jamaa na marafiki salamu. Kwa hiyo la ziada sina. Fundi mitambo, tupatie burudani.
Kipindi Amani na Upatanishi. Kipindi Amani na Upatanishi ni kipindi kinakujia kila siku ya kwanza ya wiki.